Ni Habari Kwanza.
Ninyi hapa ni watani wa Wajaruo, si ndio? Ukimkuta Mjaruo amezubaazubaa kule, unamchukua unamleta huko, anakuja kuona senene zinavyorika. Huo ndio ustawi wa uchumi wa nchi. Hamtapata serikali ya kuwagawanya pesa. Hata malaika hawapewi pesa. Na katika vitabu wanasema na asiyefanya kazi na asile. Lakini ninashangaa kwenye kampeni za siku hizi watu wanakuja wanaambia tutawajaza mapesa, mtakula sijui ni nini, bata, sijui mtafanya nini. Mliambiwa ninyi mnapenda kula mabata? Mara mnaambiwa hakuna kulipa kodi. Utaendesha nchi bila kulipa kodi? Wanawahubiri hakuna kodi, ni serikali hili linatoa kodi, wakati hata Ulaya wanatoza kodi. Wangekuwa wanatoa wapi pesa za kutukopesha? Ni kwa sababu ya kodi za watu wa Ulaya. Chagueni nchi yoyote duniani ambayo hawalipi kodi. Nchi matajiri wanalipa kodi, lakini watu kwa sababu ya tamaa ya kura, kwa kuwadanganya Watanzania, mtu anathubutu anasema hakuna kulipa kodi, lakini akishamaliza kuhutubia anaanza kuwachangisha pesa. Watanzania mjitambue. Unaambiwa hutalipa kodi, yeye akishafika pale anaanza kuwachangisha, analeta kibakuli. Vinaendana hivyo ndugu zangu? Hapo sasa si angekuwa hawaombi hata ninyi anaowahubiria. Sasa wa namna hiyo akiingia kule, serikali imekusanya fedha nyingi kwa ajili ya miradi, watazila zote. Majuto ni mwijukuu, majuto ni mwijukuu, kwa sababu kwanza hajui hata hela atakapozitoa wapi. Na ndio maana mmeona wengi hata katika mikutano yao wanaleta vibakuli vya kuwachangisha ninyi masikini, tuchange tuchange tuchange. Sasa akiingia huko ndio atachanga hela zote za serikali zitatumika vibaya. Ndio maana nawaomba ndugu zangu, mumlete Mwijage, niwalete madiwani hawa, na mimi mnilete, mtuende tukachape kazi. Tumetoka mbali. Hata ulinzi na usalama katika nchi yetu ni muhimu katika nchi. Ninyi ndugu zangu wa Kagera, wa Muleba hapa ni mashahidi. Mnajua makaburi yaliyolala pale ya Watanzania kutokana na vita vya Uganda. Tanzania tulimwaga damu tulipovamiwa. Baba wa taifa alikuwa jasiri. Asingekuwa jasiri, nchi hii yote ingekuwa chini ya ukoloni wa Idi Amin. Nasema uongo? Lakini alisimama imara akiwaongoza Watanzania, mkiwepo ninyi watu wa Muleba, tukaenda tukakomboa nchi yetu. Muleba oye! Kagera oye! Tanzania oye! Kwa hiyo swala la ulinzi na usalama katika taifa letu ni swala muhimu sana. Pasipokuwa na ulinzi na usalama hakuna maendeleo. Nasimama hapa ndugu zangu kuwaeleza ukweli, sio kwamba napenda muwe urahisi. Urahisi ni mateso, urahisi ni mateso. Lakini kazi yoyote ukitaka kuifanya vizuri ni mateso. Na ndiyo maana ninasema kwa dhati, nikishamaliza miaka hii mitano iliyobaki, sitaki niongezewe hata siku moja. Watapatikana wengine ndani ya Chama cha Mapinduzi, ili na mimi nipumzike, niwaangalie wenzangu wakifanya kazi. Na bahati nzuri ndani ya Chama cha Mapinduzi palikuwepo na baba wa taifa Mwalimu Nyerere, alifanya miaka yake akapumzika, akatutoa kwenye ukoloni. Vita vya Uganda vikaja, Akatuokoa. Akaja Mzee Mwinyi akaendelea na ruksa, akafanya kazi yake katika miaka 10. Angeweza akaendelea, lakini akasema imetosha. Akaja Mzee Mkapa, ametangulia mbele ya haki. Na mimi nimefanya kazi na Mzee Mkapa miaka yote 10 nikiwa waziri. Amemaliza miaka yake 10 akapumzika. Amekuja Mzee Kikwete, amefanya miaka yake 10 amepumzika. Mimi nimekuja nimefanya miaka 5. Ndio maana nawaomba mniongezee hiyo mitano mingine iliyobaki nikafanya.